Mheshimiwa Kiza Mayeye aliyokuwa anatuongoza kwenye operesheni ya kuomba kura, Mheshimiwa Shaban Mambo. DJ mlete mzee Mambo hapo.
It's your voice of Money K. Kiza Mayeye na Kigoma Kaskazini.
Vigelegele jamani.
Tulipata maneno ya imani, si wa Tanzania.
Kidahwe salama? Hamjambo? Mmefurahi? Sasa nataka nianze kama ifuatavyo. Leo ni mkutano kama watano hivi ama wanne. Kote huko tulikopita tumejizuia sana kufanya siasa kwenye jukwaa. Tumejizuia kwa sababu moja tu, tukiamini kwamba hiki ni kipindi cha waliochaguliwa kwenda kutekeleza walioahidi na si vinginevyo. Lakini sasa inatia mashaka, sasa inatia mashaka, na mashaka yanakuja hivi. Mmesikia diwani mwenyewe amelalamika hapa kwamba anatumiwa meseji za vitisho. Mmemsikia mbunge aliyedhulumiwa anasema hapa kwamba diwani mmoja ameshazikwa kule, na yeye alianza kutumiwa hivi hivi. Sasa na huyu wa hapa Kidahwe, sidhani kama polisi Kidahwe wameshashughulikia hao waliotoa taarifa. Haya ndiyo masikitiko yangu mimi. Yaani na hili tuchukue hatua kwenda juu, hili mheshimiwa askari, na hili tuchukue hatua kwenda juu. Au unataka tumuombe namba ya simu huyu atupe leo baada ya mkutano huu tukawakamate? Itawezekana. Na kitakachotokea wewe utakuwa answerable wa hilo, kwa sababu unashindwa kuchukua hatua mpaka mtu afe. Tumeshazika wa kwanza kule, wanataka tuzike wa pili. Mambo mengine hayavumiliki kabisa kabisa kabisa. Nchi hii ni yetu sote, na nyinyi mnaishi hapa kwa mishahara ya kodi zetu sisi, halafu sisi tunatoa taarifa kwenu, nyinyi kuchukua hatua hamtaki. Watu mpaka wafe, eh? Watu wametekwa huko tumevumilia, waliotekwa wameuawa tumevumilia. Mnataka mpaka tufike wapi ndugu zangu? Jeshi la polisi, mnataka tufike wapi? Yaani kwa hili la hapa unamtaka mbunge akamwambia inspekta wa polisi kweli hili? Diwani, siku ya ngapi leo tokea message umetoa ripoti? Siku ya 4 na hawajatafutwa. Inasikitisha. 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 Mimi nitakupigia simu baada ya siku 3 kuanzia leo. Nakupigia simu. Alafu uniambie kwamba hajakamatwa, tutajua la kufanya. Tutajua la kufanya. Nchi hii ni yetu sote na hayupo mnyonge katika nchi hii. Hayupo. Unyonge tumekuwa tukiuvumilia. Sasa tunataka kufikishwa mwisho. Tuzike mwingine. Leo nilikuwa naye mbunge wa nani, diwani wa Kidahwe anampeleka mheshimiwa mbunge kwenda kumuonyesha eneo analotarajia kujenga kituo cha afya. Juhudi zote hizo zife kwa sababu ya watu wachache wasiotaka maendeleo ya Kidahwe. Na sisi tutazame kwa macho yetu. Kweli. Jana kulikuwa na mkutano pale Kamara. Jana walikuwa na mgeni wao, sijui ana cheo gani kwenye Chama cha Mapinduzi, sijui. Amefika pale katika mengi alitaka kuyasema, lakini ni kujisifusifu tu, lakini mwishowe anamwambia diwani wa pale ambaye ndio mwenyekiti wa halmashauri hii kwamba sisi hatuna mbunge kwenye jimbo hili, wewe utafanya kazi za mbunge. Maneno gani haya ya kishenzi?
Maneno gani haya ya kishenzi eh? Si maneno ya kijinga haya, kwamba na sisi tufuate kauli zake tubomoe huu ushirikiano. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuhusieni sana, tabia hizi ambazo wanazetu wa CCM ziacheni, lakini zile zilizo hatari sana hatuwezi kuziacha. Jana tulikuwa Mkongoro, watu wa Mkongoro wakawa na wazo kwamba soko letu hili tunataka mheshimiwa mbunge livunjwe, lifanyiwe marekebisho. Sasa wamesema watu kwenye kura, kwenye maoni yao, diwani mheshimiwa mbunge akamwita mwenyekiti wa kijiji, anatokea CCM au sio? Akaja pale akafafanua, akafafanua, akafafanua. Wananchi ufafanuzi wa mwenyekiti wao hawakuupenda. Mnanielewa ndugu zangu? Hawakuupenda. Lakini maana yangu nini? Kwanza fikirieni tu kwamba mbunge anamwita mwenyekiti wa kijiji wa Chama cha Mapinduzi, njoo kwenye mkutano huu, umesikia hoja ya mwananchi wako, njoo ufafanue, wewe unasemaje? Ni upendo sio upendo? Eh? Halafu anakuja afisa wa serikali mwenye mtendaji wa kijiji anatoa hoja bora, hoja ya msingi juu ya ujenzi wa soko. Wananchi wote wakafurahi. Utadhani yeye sasa ndio mwananchi wa pale na mwenyekiti wa kijiji ndio mgeni wa pale. Hoja ya mtendaji wa kijiji ikawa bora, ikawa bora, na mbunge akaipenda na afisa wa halmashauri akaipenda, na mpaka akasema mngekuwa hivi tangu zamani tungekwisha fanya makubwa hapa. Na yeye yupo hapa. Hoja yangu ni moja tu, kwamba muelewe kwamba mbunge anakuja kushirikisha hata wana CCM wenye mamlaka waje hapa, wao wanakuja kubomoa hiyo. Lengo lao ni nini? Kwamba kwa sababu wao walishindwa kufanya maendeleo na mbunge ashindwe na diwani ashindwe. Hatushindwi, hatushindwi. Narudia tena, narudia tena, hatutaki siasa chafu katika wakati huu. Tunataka tuwaache waliochaguliwa wafanye kazi ya wananchi ambayo ndiyo walioagizwa kuifanya. Sasa chokochoko naziona zinakuja, chokochoko zinakuja, na hizi hatutazipokea na hatutazikubali. Sisi tutakuwa kimya kwa yale ya msingi, lakini yale ya kipumbavu hatutakubali. Kwa mfano hili la diwani kutishwa maisha yake, halafu polisi Kidahwe wanamezea, wanashindwa kuchukua hatua, hili hatutakubali, hili hatutakubali. Kamanda wangu, na kuhakikishia Mungu na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hili hatutakubali, hili hatutakubali. Hatutakubali leo, hatutakubali kesho. Hatutishani, lakini tunatetea maisha ya diwani, tunatetea haki ya diwani, tunatetea maendeleo ya watu wa Kidahwe na tunatetea uhai wa diwani, kwa sababu mguu ulioumwa na nyoka ukiguswa na ujani unafanya nini? Unashtuka. Tumekwisha zika huko, tumekwisha zika. Kazi ya kuzika sio yetu tu, si wapinzani, au sio? Sio yetu tu, sio yetu tu. Niombe uchukue hatua, usimruhusu mbunge mpaka aende kwa IGP akaseme yanayotokea hapa. Usimruhusu hicho kitu, itakuwa ni hatari kwako. Ndugu zangu, mimi nimesema haya machache. Muda wote huu nimwachie mbunge na maafisa wake wa serikali waje watambe kwenye jukwaa hili. Asanteni sana.